Tutupie jicho huko Tanzania. Taarifa hii inaweza ikawa ni ya kufurahisha, ambapo nchini Tanzania mchimbaji wa madini ya Tanzanite Saniniu Laizer, ambaye takriban mwezi mmoja uliopita alitangazwa kuwa bilionea kwa baada ya kuuza Tanzanite yenye uzito wa kilo 15 kwa zaidi ya dola milioni 3, leo ameingia tena katika vichwa vya habari baada ya kuuza Tanzanite ya kilo 6.4 kwa serikali ya Tanzania ikiwa na thamani ya zaidi ya dola milioni 2. Hafla ya mauziano ya jiwe hilo la Tanzanite imefanyika katika eneo la machimbo ya madini ya Tanzanite ya Tanzania huko Mererani, kaskazini mwa Tanzania, ambapo mawaziri wa madini na fedha walimkabidhi mfanyabiashara huyo hundi ya malipo ya jiwe hilo ambalo linakuwa jiwe la pili kwa ukubwa tangu kuanza kuchimbwa madini hayo.
Watu wawe wazalendo kama tulivyoonyesha uzalendo. Tunaomba wachimbaji wadogo wote tuzingatie hili, kwa sababu tukienda na utaratibu huu tutafika kwenye malengo na Tanzania tutaonekana kwamba sisi ni watu wazuri sana.
Tumechoka kuwa madalali wa wageni, kuruhusu madini yetu yanufaishi nchi zao na yakituacha tukiwa maskini. Mfano, katika maeneo yote ya uchimbaji wa madini biashara imechangamka sana. Hata mahali ambako tulikuwa tupati madini leo tunayapata kwa wingi. Ukienda kule Mahenge ambako kipindi cha nyuma kabla serikali ya awamu ya tano haijaingia, mwaka mzima unakuta mauzo ya madini ni shilingi milioni 4 peke yake. Tulikwenda kule na tulivyofika kule tukakuta watu wa kule wamekata tamaa kana kwamba hakuna mtu wa kusimamia madini. Tukafunga mgodi kwa muda wa miezi 6. Wako waliotubeza wakasema nyie ni vichaa, mnafunga biashara. Tukasema ni bora tufunge ili tukifungua tuwe na utaratibu. Leo nafurahi katika maeneo ambayo yanafanya vizuri, tumetoka kwenye kukusanya milioni 4 kwa mwaka mzima kule Mahenge, leo tunakusanya karibu bilioni 2 kwa mwaka.
Saniniu Laizer mwenye miaka 52 anaingia katika rekodi ya kuwa mchimbaji mdogo ambaye amepata kuuza madini ya Tanzanite ya thamani kubwa katika kipindi cha chini ya miezi 2 licha ya kuwa katika uchimbaji kwa zaidi ya miaka 10. Ama kwa hakika ujumbe mzuri kabisa huo Laizer, watu wawe wazalendo.